Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS EJ Lema ameamua kuwapatanisha picha ya nabii ambaye anafahamika kama Nabii Bashondo. Nabii Bashondo aliandika katika mtandao wa Facebook kumhusu GODBLESS EJ Lema. Pasi na kupoteza muda na nukuu hichi ambacho Nabii Bashando aliandika katika mtandao wa Facebook, na nukuu: nimekuwa na maombi ya kutakasa mji wa Arusha kwa siku 6, hatimaye leo nimemaliza. Ujumbe niliyopata ni juu ya huyu nabii wa Chadema kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake yaliyosalia, maana muda wake wa kutwaliwa umewadia. Na GODBLESS EJ Lema ameamua kumjibu Nabii Bashondo katika mtandao wa Twitter kwa kuambatanisha ujumbe mkali kweli kweli wenye maneno makali kweli kweli. Kuna baadhi ya maneno sita yasoma. GODBLESS EJ Lema ameandika hivi na nukuu: Mungu huwa hasikilizi maombi ya matapeli, kwani nyama choma amekuwa Mungu siku hizi. Akatukana kidogo hapo. Sasa Mwenyezi Mungu atakuondoa wewe na utakufa wewe mapema sana, maana umeingia kwenye anga za mtoto wa Mungu na hao wanaokutuma. Akatukana kidogo hao, akatukana kidogo hapo, akasema na watu wote semeni amina. Kuna baadhi ya maneno sijasoma hapa, ni makali kweli kweli ambayo GODBLESS EJ Lema ameandika hapa, ambayo ni matusi. Hayo ni maneno ambayo GODBLESS Lema ameamua kumjibu Nabii Bashando katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema? Tafadhali shusha maoni yako katika mtandao, katika hapa kwenye eneo la maoni hapo, nitakuja kupitia nione na mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika nabii ambaye ni GODBLESS EJ Lema, anajiita nabii au wa Chadema. Shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, nitakuja kuyapitia hapo. Jina langu Dio KOA TV, tena wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.